Mjomba, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Alhamdulillah, mshukuru Mungu. Vipi wewe?
Shukuru Mungu, mambo mazuri.
Mshukuru Mungu bwana.
Likizo umeenda Kigoma au tumebanana hapa hapa Dar es Salaam?
Likizo nilikuwa nafanya matibabu, maana si unajua mechi ya mwisho ile kisigino kilikuwa kina nini?
Walau kwa uchache Yusufu, tupitishe ndani ya miaka yako miwili kwenye kikosi chetu cha Simba Sports Club, mara zote ubora wako umekuwa ukiongezeka. Yaani unavyocheza leo ni tofauti na ambavyo unacheza mechi inayofuata, mechi inayofuata, mechi inayofuata tena. Utupitishe silaha yako kubwa ni nini hadi kuweza kufanikisha jambo hilo, kwa sababu si kitu rahisi.
Kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa kila jambo. Kwa hiyo hata the way unavoniambia kwamba kadri siku inavyozidi kwenda performance inaenda inaongezeka, nafikiri yeye ndo mpangaji wa kila kitu. Mengine ni sisi tu ambao tunakuwepo tunajishughulisha nao, lakini anachokuwepo amepanga yeye ndo kitu ambacho kinakuwepo ni cha msingi zaidi. Lakini kitu kingine nafikiri ni najitahidi sana kufuata maelekezo ya walimu, jinsi gani wanakuwepo wanataka timu icheze, lakini pia mchezaji mmoja mmoja jinsi wanavyokuwepo wanahitaji acheze. Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa ambacho labda naweza nikasema ambacho kinaweza kikaa kinanisaidia mpaka sasa hivi.
Kuna watu ukiwauliza baadhi ya wachezaji wengine, jibu lao limekuwa au majibu yao yamekuwa yakifanana. Wanakuambia, oh, mimi napumzika sana, nafanya mazoezi yangu binafsi. Ni wao tu ndo wanafanya hivyo au wachezaji wote wanafanya hivyo au inakuwaje?
Nafikiri kupumzika ni kitu ambacho ni cha muhimu. Ni kitu cha muhimu. Ya, hata mimi pia napumzika sana. Alafu mimi napenda sana kulala. Yaani napenda sana kulala. Yaani hapo penyewe nikitoka mazoezi hapa nikifika nyumbani nalala. Nikilala nimeamka labda saa 11, saa 12, nazuga zuga saa 3, saa 4 nimelala. Kwa hiyo kupumzika napumzika, lakini licha ya kupumzika na mambo mengine ambayo unaweza kuwa unafanya, kumsikiliza mwalimu labda anataka nini, na kama Mwenyezi Mungu anakuwepo amekujalia umeingia kwenye kile ambacho mwalimu anakuhitaji na wewe ukawa unakifanya vile vile, nafikiri inakuwa ni kitu rahisi sana.
Tumezoea kuona kuna mifano mingi wachezaji ambao wanasajiliwa kutokea madaraja ya kati wanapokuja timu hizi kubwa au wanapokuja kama hivi Simba wanashindwa kumaintain kuwa kwenye ubora. Unaweza ukashangaa anakaa miezi kadhaa, miezi 6 anaondoka, mwaka mmoja ameondoka. Lakini wewe tangu umesajiliwa umekuwa mchezaji muhimu na roho ndani ya timu.
Nafikiri hata mimi nilipofika, nafikiri kitu kikubwa ambacho kinakuwepo labda kinatusumbua wengi kwa jinsi mimi nilivyoona, hata jinsi nilivyofika, nafikiri ni pressure. Yaani tuseme pressure ile ya timu, kwa sababu timu ni kubwa, ina mashabiki wengi na nini na nini. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawepo labda uwanjani ukafanya kitu watu wa, yaani labda watu waka shout kuhusiana na kile kitu ambacho hasa, yani kama unakuwepo bado haujakomaa vizuri unaweza ukatoka mchezoni. Yani tuseme kitu, yani kwa kifupi tuseme tu ni pressure ya timu kubwa ndio kitu ambacho kinapelekea labda watu wengi tunashindwa kusurvive.
Wewe hujawahi kukutana navyo hivyo vyote ambavyo umetoka kuvielezea?
Nakutana navyo. Nakutana navyo na nafikiri ilinipa shida sana kipindi ambacho nimefika. Yani kipindi ambacho nimefika kwa sababu mazingira sijazoea na nini, kwa hiyo kutana na situation kama hizo, pressure na nini, lakini unajirudisha tu mchezoni, naendelea kucheza.
Sawa, hapo hapo pia mchakato wa wewe kuongeza mkataba ulikuwaje hadi ukafanikiwa? Tunaona wachezaji wanaofanya vizuri mara nyingi sana huwa wanafikiria kutafuta juu zaidi, lakini wewe mchakato ulikuwaje hadi ukakubali kuongeza mkataba au mkataba mwingine ambao miaka miwili iliyopo mbele yetu?
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho labda mimi niliangalia ni kile ambacho nilichokuwepo nacho kwa wakati huo. Yaani kile ambacho nilichokuwepo nacho kwa wakati huo ndio kitu ambacho labda nilitakiwa kukishikilia.
Kama kitatokea kingine cha ziada labda ndo unaweza ukaangalia bana manufaa ya huku na huku inakuaje na nini hiyo. Lakini kubwa ilikuwa ni kuangalia kwanza kile ulichokishika, kwa sababu unaweza ukakitamani kile ambacho hujakishika afu kile ulichokishika kikakudondoka pia, kwa hiyo ukaja ukakosa vote. Yeah.
Wakati unataka kuongeza mkataba Simba, kuna usumbufu ambao ulitokea tokea, maneno mengi yalizungumzwa. Vipi, kuna wakati huu haujakutana na situation kama ile ambayo ulikutana nayo wakati ule?
Ya kipindi nafika hapana, sasa hivi sijakutana na ile situation. Ile kidogo ilikuwa ngumu na ilinitingisha kidogo, kwa sababu si unajua sometimes changamoto kwenye maisha ni vitu ambavyo vipo, ya kukutana na changamoto na muomba Mwenyezi Mungu, ikipita naendelea na maisha mengine. Ya sasa hivi kidogo, sasa hivi tuseme sio kidogo, tuseme yani sasa hivi hakukuwa na changamoto yoyote nafikiri.
Tupitishe sasa walau kwa uchache, mtu akikwambia tuelezee maisha yako ya Simba kiujumla katika miaka hii miwili ambayo upo hapa ndani ya timu.
Yani nielezee,
Maisha mazuri, kama hivi.
nafikiri labda kitu ambacho naweza kusema labda kuna mazuri unapitia, lakini pia kuna changamoto unaweza ukawa pia unapitia kwenye kila sehemu ambayo utakayokuwepo unaenda. Tuseme kwa mazuri, labda mazuri ni mengi, mfano labda mazingira mazuri ni tofauti na sehemu ambayo labda nimetoka na nini na ambazo nimewahi kupita. Lakini kubwa ambalo mpaka sasa hivi bado linanikaa akilini na kichwani mwangu ni kwanza mchakato wenyewe jinsi ulivyokuwa mpaka mimi nasajili Simba.
Tupitishe.
Yaani issue yenyewe tu jinsi ilivyokuwa mpaka nakuja kusajili Simba ni kitu ambacho mpaka sasa hivi bado kipo kwenye, nafikiri ni kitu ambacho naweza nikakaa hata watoto zangu nikawahadisia bwana, kwenye maisha yangu ya mpira nilipitia 1 2 3. Lakini kitu kingine ambacho nilichopitia ni nafikiri ni wakati naanza pre-season, ya nikakutana na changamoto nikaja nikapata injury. Nafikiri kwa tangu nafikiri nimeanza kucheza ile ndo injury yangu ambayo nimekaa muda mrefu. Kasi miezi mitatu sio. Ile ni injury ambayo nilikaa muda mrefu. Na tuseme kwenye maisha yangu ile ndo, yani ile ndo ya kwanza kukuta. Yani sijawahi kupata changamoto ambayo nikafanya, yani huwaga mara nyingi labda nikipata maumivu siku 4 5 wiki nakuwa nimerecover na naweza kucheza. Ile ilikuwa tuseme ilikuwa kubwa kwa upande wangu ya tangu nimeanza kucheza.
Sawa, swali linalofuata, pengine sasa utupitishe kwenye hivyo vyote ambavyo umetuelezea. Binadamu yote huwa na malengo na target ambazo amejiwekea. Katika miaka miwili hii ukiwa ndani ya Simba, pengine ulijiwekea malengo yako ni yapi? Utupitishe, na je, umeyafikia hayo malengo au bado una deni unatamani kwenda kuyafikia?
Kitu ambacho naweza kusema, kwanza nikatoa mfano, kuna mshikaji wangu mmoja niliwahi kucheza raga naye Singida. Alikuwa ana msemo wake mmoja anasema kwamba, yani alikuwa anapenda sana kuutumia. Anasema kwamba mimi mpira bado naudai, haujanilipa. Umeona? Mpaka utakaponilipa nafikiri hapo.
Kwa mwisho wa kucheza mpira.
Kwa hiyo nafikiri na mimi nafikiri bado naweza nikasema labda kuna vitu vingi naweza nikawa nimefanya, lakini bado nahitaji kufanya, yani labda nahitaji kufanya vitu vingi zaidi, au labda timu inahitaji kufanya vitu vingi zaidi. Na nafikiri pia hata yani hata timu pia ina malengo, lakini mimi pia na malengo pia nahitaji kubeba vikombe. Nafikiri hivyo ni vitu ambavyo bado sijavitimiza. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah nitavitimiza.
Sawa. Unadhani Kagoma imeimarika kwenye maeneo gani haswa msimu huu hadi tumekuwa na ubora huu ambao sasa hivi tunauzungumza, makali yetu kurejea na kurudi? Unadhani vitu gani ambavyo vimechangia mpaka kuwa bora na tuko kwenye tupo bora maeneo gani, na hiyo ndio silaha yetu ya kupata hivi ambavyo tunaviona sasa hivi?
Nafikiri kubwa kitu ambacho labda kinachokuwepo sasa hivi na tofauti ya tulivyoanza msimu. Unajua tulivyoanza msimu tu mwalimu ambaye alikuwepo aliondoka. Afu akaja mwalimu mwingine hakukaa muda mrefu pia naye akaondoka. Amekuja tena mwingine. Kwa hiyo kama mchezaji hii pia inakuwepo sometime ni changamoto, kwa sababu labda kila mwalimu anayekuja anakuwa tuseme ana system yake ya uchezaji. Kwa hiyo sasa unaweza kukutana labda sasa hivi umekutana na mwalimu huyu, system yake ni hii. Unakuja labda ndani ya muda mfupi unakuja unakutana na mwalimu mwingine ambaye system yake. Kwa hiyo inabidi sasa mtu uwe mwepesi kubadilika kuendana na kile ambacho mwalimu anakuwepo anakihitaji. Nafikiri imekuwa sasa hivi tupo vizuri kutokana na labda aina ya mwalimu ambaye tuko naye, lakini pia na baadhi ya wachezaji ambao wameingia kuja kuongeza nguvu. Hicho pia ni kitu ambacho kinapelekea sisi mpaka saizi kuwepo katika level hii. Lakini pia nafikiri mwalimu pia tumepata kukaa naye kidogo, naona saizi kidogo at least kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata watu pia wameshaelewa mwalimu anakuwepo anataka nini. Lakini pia watu tuseme watu ni watu wazima wanakuwepo wanajua bwana timu saizi inahitaji matokeo, kwa kila mtu anatakiwa kupambana. Ya hiyo.
Sawa, umetupitisha vizuri na kwa namna ambavyo hicho ambacho umetoka kukizungumza, lakini timu yetu ambavyo unaiona mbele, tuna mashindano mawili, pengine ni mwezi mmoja tu umebaki tangu hivi mpaka hivi sasa tunazungumza. Tuna ligi kuu ya NBC, lakini pia tuna nusu fainali ya CRDB Cup. Tuzungumze shindano moja baada nyingine, lakini swali langu la msingi, tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye CRDB na tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye CRDB. Tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye CRDB na kuchukua taji. Kwa namna ambavyo umeizungumza timu yetu, tumeimarika, tumekuwa bora, mwalimu wa sasa hivi ameongeza kitu kikubwa, wachezaji ambao wameingia dirisha dogo, tumekuwa imara zaidi tofauti na ambavyo tumekuwa pengine hapo nyuma. Kwenye hicho sasa, mbele tuna mashindano mawili ambayo tumebaki nayo. Tuna ligi kuu ya NBC na tuna nusu fainali ya CRDB. Tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano yote mawili na kuchukua hayo mataji.
Ya, nafikiri nafasi tunayo kubwa pia, kwa sababu CRDB tuko nusu finali. Ni mechi moja, kushinda mechi moja tunaenda finali. Lakini pia kwenye ligi nafikiri hata gap la point sio kubwa. Ni kitu ambacho nafikiri kuchukua ubingwa ni kitu ambacho kinawezekana. Kama tutatia nguvu, tutapambana kuhakikisha kila mechi tunapata matokeo. Ya, nafikiri tunaweza tukafanikiwa kutimiza malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea msimu huu.
Sawa. Benchi la ufundi la sasa hivi unazungumziaje? Tangu umekuja Simba, umefundishwa au umekuwa chini ya makocha kadhaa ambao umekutana nao. Walau tupitishe kwa mtu asiyemjua Steve Barker pamoja na wasaidizi wake, kwa maana benchi la ufundi la sasa hivi kiufundi zaidi unazungumziaje, kimbinu, kimaelekezo, wanavyohitaji, wanavyotaka, karakta zao, walimu na vitu vyote.
Nafikiri kwa Steve Barker, kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni kama mzazi. Ya, kwa sababu unajua mzazi anapokuwa anaishi na mtoto lazima amuelekeze vitu vizuri ambavyo vitakavyoenda kumsaidia kwenye maisha yake ya baadaye. Nafikiri ndivyo anavyofanya mwalimu kuanzia mazoezini, the way tunavyoishi kambini. Yaani anakutengenezea mazingira ambayo yanaweza kwenda kukusaidia kwenye mchezo husika au mechi husika ambayo inaweza, ambayo yani kikubwa ambacho kinakuwepo kinatakiwa ni kupata alama tatu. Kwa hiyo kama inatokea unafanikiwa kufanya vile ambavyo labda anavyokuwepo anataka yeye mwalimu, inakuwepo rahisi. Lakini pia kwenye jinsi ya kuelezea, labda kueleza mfumo bwana, timu hii, mechi hii tunatakiwa tucheze hivi. Nafikiri ni rahisi sana hata mtu kuelewa bwana mwalimu anataka twende tukafanye hivi. Yeah. Nafikiri hicho ni kitu ambacho amekuja nacho na ni kitu ambacho kinawasaidia wachezaji wengi sana katika kila mchezo ambao tunakuwepo tunauendea.
Mwalimu mkali au ni mwalimu wa maelekezo mengi?
Ni mpole sana, afu yeye anatoa maelekezo tu, agombani wala nini. Ukimwangalia hivi unaweza ukasema huyu mzee mkorofi, lakini hamna hata.
Sawa. Timu yetu Kagoma tangu imekuja imekuwa na ushindani wa position ya wewe unaocheza na maeneo mengine. Tuzungumzie zaidi position ambayo unacheza. Kuna baadhi ya wachezaji ambao umekuwa nao msimu uliopita, msimu huu, lakini Mwenyezi Mungu pengine amekujalia umeendelea kuwepo chaguo la kwanza kwenye hao wote ambao ametoka kutaja. Ushindani wa namba kiujumla kwenye timu, lakini pia eneo ambalo wewe unacheza.
Na ushindani ni mkubwa. Ushindani ni mkubwa. Nafikiri kuanzia msimu ulioisha mpaka sasa hivi ushindani ni mkubwa. Na unapokutana na ushindani mkubwa, na nafikiri wanasema ili uwe bora lazima ukutane na watu ambao wamekuzidi. Lazima ukutane na mtu ambaye amekuzidi ndio ataweza kukufanya wewe ukawa bora. Nafikiri tangu nimefika Simba nimekutana na watu wengi ambao labda yani tuseme labda wamenizidi. Na unajua kabisa ukishakuwepo unashindana na mtu unajua kabisa huyu amekuzidi, lazima upambane kuhakikisha na wewe unafanyaje, unaonesha kile ulichonacho ili at least muwe sawa, au ikiwezekana umzidi zaidi. Ya nafikiri yani ni timu yoyote ambayo utakayoenda lazima utakutana tu na ushindani wa namba. Huwezi kwenda kwenye timu ambayo labda yani ukaenda kwenye timu ukakuta labda uko peke yako, hiyo position yani haiwezi kutokea. Lazima utakutana tu na changamoto au na mtu ambaye labda lazima mcompete. Inategemea sasa na wewe labda upo tayari kushindana kwa kiasi gani. Yeah.
Sawa. Mechi gani unaikumbuka Kagoma, na utueleze kwa nini unaikumbuka hiyo mechi kwenye career yako ya Simba Sports Club?
Mechi ambayo naikumbuka nafikiri ni mechi ya Tripoli.
Umeenda tofauti na mimi. Nilikuwa na mechi nyingine kabisa.
Wewe ulikuwa na mechi gani? Mechi ya Berkane. Tutakuja tu hata kwenye hiyo sawa.
Kuna hiyo pia tuje na ile ya Al Masry ambayo penalti inapigwa ukutaka kuangalia uligeuka zako huko. Lakini pia ile mechi ulipiga pasi ambayo Kibu alienda kupiga kichwa.
Ile ilikuwa mechi ya Faxien. Nafikiri mechi ya Tripoli ni mechi ambayo naikumbuka sana kwa sababu tuseme ni mechi yangu ya kwanza ya kimashindano ya kimataifa nikiwa na Simba. Lakini pia ile ya kule, yaani tuseme zote tu mbili. Umeona? Sasa ile ndo mechi yangu ya kwanza ya kimashindano ya kimataifa ya Simba nikiwa Simba. Lakini pia ile mechi ni mechi yangu ya tuseme ni mechi yangu ya kwanza kimataifa nikiwa nimetoka injury. Lakini pia ni mechi ambayo nilikuwa nacheza afu likawepo lile sakata la usajili. Si unanielewa? Maneno yalikuwa ni mengi. Sometimes kweli unaweza wewe usiangalie. Mfano kama mimi mara nyingi huwaga siangalie, hata kama nikiona mimi si huwaga sijali. Yani lakini sasa kuna wakati unakuta labda mtu wako wa karibu au ndugu yako anakupigia simu, anakuambia bwana kuna moja. Yani wewe unaweza ukawa uko normal, lakini the way jinsi yeye anavyokupigia, yani anakufanya sasa hata wewe uanze kuwaza hii inakuwaje? Umeona? Kwa sometimes unajua unakaa bwana vipi issue yako inakuwaje? Itawezekana kweli nani nani? Si unajua? Itawezekana, tumuombe tu Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo mechi ni mechi ambayo ilikuwa tuseme na vitu vingi, afu nilienda kucheza mechi tuseme nilikuwa na stress kutokana na kile kitu ambacho kilikuwepo kimetokea. Nilikuwa na mawazo sana, da itakuwaje na nini na nini. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alishikia kacheza mechi nikamaliza. Ile ya kule. Ya da naweza kusema naweza nikaa naikumbuka kwa sababu iliitwaje?
Mgeni rasmi. Naikumbuka kwa yani tuseme kwa heshima, labda kwa heshima ambao wana Simba walionipa. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu mechi ile tulishinda na kufanikiwa kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata. Yeah. Six na mechi ya Fax ni ile mechi na ujue baada ya mechi ya Tripoli tukuja tukacheza mechi ya Yanga. Tukuja tukacheza ligi afu nikaja tukaja tukacheza mechi ya Yanga nikaja nikaumia. Ndo hapo nikaja nikakaa miezi miwili mingine. Kwa hiyo nimekuja kurudi mechi ile ya Fax. Ile mechi ndo ninarudi sasa, mwalimu mwenyewe ananiambia bana, dakika 60, 65 mpaka 70 utafanyaje? Utaingia. Kaambia sawa. Kwa nimekaa pale. Mechi imeendelea, imeenda, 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 imeenda. Baadaye mwalimu ananinyanyua. Ndio bana, nenda kafanya warm up. Kwa nikatoka nikaenda kufanya warm up. Wakati narudi pale mwenyewe kwanza yani na wasiwasi kwa sababu sijacheza muda mrefu, afu nimetoka kwenye injury, afu timu inahitaji matokeo, afu mechi mpya moja. Umeona? Kasema ngoja tu niende. Nikamsikiliza pale mwalimu alichokuwa anataka niende nikafanye na nini. Yani sikumbuki aliniambia nini, lakini ninachokumbuka ni kuna kauli aliniambia Mzamiru. Mzamiru aliniambia jitahidini mipira mingi twende tukacheze kwao. Na tukipata nafasi pale nje ya box pale au yani aliniambia tukipata nafasi labda pale nje ya box tujitahidi kuweka mipira nyuma yao. Umeona? Anambia mipira tuweke nyuma yao, nikamwambia sawa. Kwa hiyo ndo maana yani nilivyoingia tumecheza tumecheza tumecheza, muda unazidi kwenda, muda unazidi kwenda. Kwa sababu mwalimu yeye alikuwa anataka posesi. Yani tutengeneze nafasi paka tuingie kama ni kwenye box, ukipata nafasi labda ndo mtu afunge. Nilivyoingia nikaanza vile vile, lakini nilipofika dakika zile ambazo unaona kabisa huu muda tena muda ushaenda. Na kama unafuatilia kabla Kibu hajafunga ile goli, kuna mpira mmoja niliupiga kama vile vile. Niliupiga piga nyuma, mpiga mkwala ulikuwa mrefu. Katoka nikasema mimi nitapiga tena mwingine. Kwanza sikumsikia, kuna kelele. Sikumwangalia. Kwa hiyo ilipotokea ule mpira wa pili, nikasema, afu sasa uzuri ule mpira kabla sijaupokea, wakati ule mpira wanacheza wake alikuwepo Awesu na Chamu upande ule. Mimi nimesimama pale, nimeinua jicho hivi, nimemuona Kibu. Kibu kasimama, kanyosha mkono. Kwa hiyo mimi nikasema huu mpira Awesu akinipasia, kwa sababu alikuwa anatoka nao pembeni anaingia nao ndani. Nikasema mpira Awesu akinipasia na ukanyaga mmoja naweka kule kwa Kibu. Yaani vyovyote itakavyokuwa. Kasema nikipata tu mpira na uweka kule kwa Kibu. Yaani vyovyote itakavyokuwa. Ukienda nje ukiswi nini popote, lakini mimi malengo yangu ni kuweka kwa Kibu. Mpira hujafika. Ule mpira nilivyopata tu nimemkanyaga moja, nimeutupa, nimeupiga kule kwa Kibu. Kibu kaja kabana. Hiyo Mzamiru kanifuata. Kaambia safi mwanangu, kaambia shukrani bro. Nafikiri ni mechi pia naikumbuka. Yeah.
Mechi nyingine penati penati na Al Masry. Yani kama uhusiki kaka, yani kama sio wewe na viatu umevua sikujui vile, sio yani umegeuka zako huku.
Kwanza hiyo ile mechi ya Al Masry ile, kama siku moja kabla ya mechi tunapiga piga penalti.
Piga penati, piga penati, piga penati. Mwalimu anakuja na spika kabisa. Spika makelele haya kupata uhalisia. Piga penati, piga penati. Wale watano wa kwanza wakamaliza. Hiyo kwenye penati unajua tumevutana kwanza mimi na Abdulrazaki. Vutana na Abdulrazaki. Hiyo siku moja kabla ya mechi kila mtu anaigombea penati ya mwisho. Anambia mimi nitapiga 11, Abdulrazaki anakuambia mimi ndo nitapiga 11. Mimi nitapiga 11. Tukaenda bana. Kwenye mechi pale. Nimecheza mechi imeisha 2-2. 2-2 2-2 2-2 penati. Uzuri sasa mwalimu apiga penati kwa shaandaa siku moja ile kabla ya mechi. Kwa hiyo mtu alikuwa anajua bana mimi nitapiga penati, nitapiga penati. Tumeenda. Mimi nimeangalia penati kama mbili nahisi peke yake. Sijaangalia, nilikuwa naogopa. Mimi hapo tungevutana na Abdulrazaki ya 11.
Kwa tangu jana mjakubaliana napiga 11.
Kia muafaka.
Sasa ujanja wake wote waogopa kupiga penalti.
Tunakutana mpaka ya 11. Kaambia. Kwa niliangalia penati ya Mkwala. Niliangalia penati ya Mkwala na ya Ahoua. Alipiga ya kwanza Ahoua. Na Mkwala nahisi alipiga ya pili. Hizo ndio penati nilizoangalia. Sio kwamba kuaminia, yaani nisema tu ngoja nikaze roho. Nione itakuwaje. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda nazidi kuogopa. Nazidi kuogopa. Nikasema siwezi. Siwezi kuangalia. Nikawa naangalia, nikageukia huku. Nikalipa goli mgongo. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya naangalia mashabiki wakishangilia tu nami napiga piga makofi. Hivyo basi ndio ikawa hivyo bana. Yaani nilishindwa kuangalia. Kuiangalia penati nisha kuzirudia. Asema washikaji walipiga penati vizuri. Yaani penati zilikuwa ni za uhakika. Kama penati ya Kapombe ile sio mchezo.
Mbona Kagoma ingetokea sasa ndo zamu yako ile siku?
Mimi ningeumwa. Ningeumia.
Tumiaje vile ukapiga?
Ningeumwa.
Kwa nini sasa uje kupiga penalti huko?
Penati nishakupiga. Nishakupiga penati na nishafunga, nishakosa.
Unachezaga Tanga ile ukupiga ile?
Ile nilipiga nikakosa. Ilienda nje. Nilikosa. Lakini nishafunga mechi wakati niko Geita, nishafunga mechi na Yanga nafikiri penati.
Sawa. Mimi napata nafasi ya kukuona katika uwanja wa mazoezi. Mwenyezi Mungu akisaidia hiyo siku labda kuna mazoezi ya kufunga. Ukifunga unashangilia tena mwenyewe unaita unatoa jombo. Na unaahidi kwamba ukija kufunga kwenye mechi hilo jombo watu wataliona. Lakini uwanjani Mwenyezi Mungu anakusaidia unafunga hayo majombo watu wao unashangaa unalala kwaje?
Amna hiyo siku unajua, hiyo siku naikumbuka. Kwanza kufunga ni raha. Yaani unajua kama kufunga ni raha. Kufunga ni raha. Yaani ndio maana wewe hamna mtu ambaye anaweza akafunga eti akatoka amekasirika. Lazima atabasamu, atacheka. Kama na jombo lake kaliandaa analitoa. Mimi nasema muda mwingine nayasahau.
Unasahau vipi wakati mazoezini unafanya na unasema kabisa?
Muda mwingine nasahau ujue. Unaona mfano mechi ile ya Berkane, ni Berkane nani wale? Mechi hii ya juzi ya ambayo nilifunga kwa kichwa. Esperance.
Esperance.
Esperance. Ile.
Uniambia mazoezi.
Ile nishapanga kabisa nitoe, lakini kule nilipofika kule, yani hata niliposahau sijui. Kwanza yani sikumbuki.
Hiyo jambo gani?
Utaliona tu siku nikifunga. Wewe siwezi kulitoa saa hizi. Hapa sipo comfortable. Lipo litatoka tu kaka, utaliona. Tuombe Mungu.
Tumalizie mjomba. Kwa niaba ya wachezaji, kwako binafsi, wachezaji kiujumla, kwenda kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanakusupport wewe na wanasupport timu kiujumla popote tunapokuwa.
Neno langu. Na neno langu kwa mashabiki, kwanza naweza kusema tunashukuru kwa support yao mpaka kufikia leo. Lakini jambo lingine naweza kusema kwamba Simba ni timu yao, si ndio? Na sisi ni wafanyakazi yao, ni wafanyakazi wao. Wasituchoke, waendelee kutusapoti, waendelee kuja uwanjani, kwa sababu sisi tukiwaona wakiwa wengi tunapata nguvu ya kupambana kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa tunaomba waendelee kutusapoti.
Sawa mjomba, swali langu la mwisho kama lakini najua utalijibu. Wakati tupo Kigoma, nilienda kwenye kijiwe kimoja hivi kuzungumza na mashabiki wa Simba, nikakutana na jina lako original kabisa yani, na huyo mtu anakuelezea yani utafikiri mdogo wako au kaka yako yule, kwamba Kagoma alikuwa anakaa, alinitajia mpaka kwenu nyuma, nimeshasahau tu kwa sababu maeneo ya kule sijakalia, na ile video ipo, anaishi hapa Kagoma, anaishi hapa, na akaniambia hivi, kamwambie Kagoma jina lake ni Carlos. Kwanza ukimwita Carlos atashangaa hilo jina umelijulia kutokea wapi? Hebu tupitishe mjomba, imekuwaje Carlos na ni kweli alichokuwa anakisema? Hadi shule ulosoma nakumbuka.
Ulikuwa Gungu?
Gungwe.
Na kama ni Gungu nafikiri ni ukweli. Na Carlos yule zamani wakati niko mdogo mdogo, unajua kuna ile wakati tunakuwa kwa watu walikuwa mara nyingi wanapeana peana majina, au labda mtu anaweza akaangalia tu mchezaji anayempenda akajipa jina lake. Zamani kabisa mdogo ule tunacheza chandimu ile, nilikuwa nachezaga fullback kulia. Fullback ya kulia. Lakini sasa mimi nilikuwa nampenda, yani nampendaga Roberto Carlos. Yani ile kwenye kuangalia angalia video na nini na nini. Jamani nilikuwa na kubali. Lakini sidhani kama yani sidhani kama nimemuona akiwa anacheza, kwa sababu kipindi hicho bwana mazingira hata ya home kusema labda una TV na nini kuangalia ni mtihani. Kwa sometimes ile tu watu wakisikia Roberto Carlos hivi na hivi, na mimi napita humo humo. Lakini mimi hivyo hivyo. Carlos, hapo yani unajua ilianza tu yani mara moja kama masiala. Yani tunacheza nasema mimi Roberto Carlos. Kila mtu kaondoka nalo lile jina. Kila siku mpaka likakua. Mpaka likakua, Carlos, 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 Carlos. Lakini sasa yani ukimkuta mtu ujue ananiambia, ananiita hivyo. Ananijua. Yani ananijua.
Ilikuwaje ukabadilika sasa kutoka fullback na kuja kuwa kiungo wa ulinzi?
Sikumbuki. Sikumbuki, lakini nafikiri tu ilikuwaga yani tuseme yani kwenye kucheza cheza tu ile. Kucheza cheza sometimes unacheza full back. Si unajua mtaani mambo ya style, position hamna. Lakini sasa yani nakumbuka kilichonitoa ilikuwa ni nasema kicheza full back nakuwa sipati mpira mara kwa mara. Hapa katikati hapa mpira ndio utakuwa sema hapa katikati hapa. Ndio nikatumbukia pale. Nilipotumbukia pale Akancheza pale kwa kanchezaga yani namba 8. Kwa sababu mpaka naenda Alliance kwa kanchezaga namba 8. Baadaye mimi Nzilo ndo kaja kunibadilisha kunichezesha namba 6. Kukutana naye Singida. Kanitoa chezesha namba 6. Nacheza msimu mmoja tu namba 6, kuanzia hapo nikawa nachezaga namba 6 tu mpaka sasa hivi.
Sawa mjomba, mimi bwana nashukuru. Labda kuna kitu nataka useme mimi sijakuuliza.
Hapana, sina jambo.
Tumemalizana.
Msalimie Baraka Mwangosi.
Feka. Hala.
Haaland.